Miguna.
Wewe.
Miguna Miguna.
I slap you.
Nini wewe bwana?
Mimi naongea mambo ya Miguna Miguna kwa sababu tumeona Miguna Miguna amekosea kiongozi wetu heshima, na Raila Odinga hakuna siku anaweza simama ajibishane na Miguna Miguna. Miguna Miguna ni kama mnyambo ya punda.
Miguna ni
Miguna Miguna, hii Jacaranda itadili na wewe properly.
nasi kuja.
Miguna Miguna, mimi Nuru Okanga, I'm going to deal with you one on one.
Ndio hiyo kanga kisungu kubwa.
Kwani nilisema hiyo mwalimu amesha, nimeona sasa uko sawa sasa. Sasa huyo mwalimu wa Okanga ako tayari kupeleka Okanga MCA
So mimi nataka niambie Miguna Miguna, sisi kama wafuasi wa Raila popote.
kama Gaddafi the late,
So mimi nataka kuambia mandugu zangu wale wamesoma, mmefanya mzuri kusoma sana, na mimi napigia wazazi wenyu makofi 100%, lakini wangejua mtakuja kuhangaikia hii Jacaranda, hiyo school fees wangekula. So mimi nataka aliuza, mzazi anauza ng'ombe anasomesha ng'ombe, mzazi anauza shamba anasomesha shamba, sababu shamba usipolima haiwezi kupea mimea, itakaa tu hapo miaka yote. Ng'ombe usipofungua kwa mahali na kulanga uipeleke, haiwezi toka. Ni kama kondoo. Kondoo 100 ukiweka mbele kamba moja iruke, utoe hiyo kamba, zote zitaruka. So mimi nawashukuru kwa kusoma, lakini kwa kukosa kazi. Mimi nataka niingie kwa mada. Nataka ni condemn Miguna. I want to condemn Mr. Miguna.
Condemn.
Miguna, kitu ya kwanza mimi nataka nikuelezee, na hii ujumbe ikufikia kule Canada ambao umeenda kuosha matako ya mashosho.
Kabisa.
Raila Odinga hakuna siku ataosha matako ya shosho.
Matako ya maiti.
Raila Odinga hakuna siku atang'ang'ania kuwa kusimama kiti kidogo. Saa hii Raila Odinga ameona kuwa president wa nchi ni kuharibu wakati, anaenda kuwa president wa AU, Afrika mzima. Wewe Miguna Miguna, hata ukisimama Muguru mahali unatoka huwezi pewa.
Hata mzee wa kijiji
Mimi nataka nikuambie wewe, nataka niambie Miguna Miguna, respect Raila Odinga.
hapa nyumba kumi.
Venye unaendanga kwa choo unakunia, una flash, hiyo mafi inaenda. Respect hivyo Raila Odinga. Na kama huwezi respect Raila Odinga, nitakushona hiyo mkundu na utakunya miaka 10.
Hey, Okanga.
Raila Odinga is not your classmate. Is not your age.
Iwajata Miguna Miguna, iwajata Miguna Miguna,
Raila Odinga anaelekea wewe.
Miguna Miguna.
I slap you.
Nini wewe bwana?
Mimi naongea mambo ya Miguna Miguna kwa sababu tumeona Miguna Miguna amekosea kiongozi wetu heshima, na Raila Odinga hakuna siku anaweza simama ajibishane na Miguna Miguna. Miguna Miguna ni kama mnyambo ya punda.
Miguna ni
Miguna Miguna, hii Jacaranda itadili na wewe properly.
nasi kuja.
Kabisa.
Miguna Miguna, mimi Nuru Okanga, I'm going to deal with you one on one.
Ndio hiyo kanga kisungu kubwa.
Kwani nilisema hiyo mwalimu amesha, nimeona sasa uko sawa sasa.
Anatumia
Sasa huyo mwalimu wa Okanga ako tayari kupeleka Okanga MCA.
So mimi nataka niambie Miguna Miguna, sisi kama wafuasi wa Raila, sisi kama vijana wa Raila Odinga, sisi kama viongozi wa kesho, hatutaruhusu hiyo nonsense uko nayo.
ndio hiyo. David pia
Panguza Panguza mashosho kule matako kule Canada, ungojee mshahara mwisho mwezi upewe, na uoshe madogi na ukule dogi.
Atapata MCA hapa Okanga. Ndio hiyo.
Waje kuleta hapa ujinga. Kwanza wewe si Mkenya, wewe ulipata, wewe ulinunua uraia wa Canada.
Alizaliwa huko.
Wachana na mambo ya Kenya, kaa Canada.
Kama wale maalbino.
Kama ni maumbwa kule huko Canada umbwa. Wacha kuleta hapa ustupid.
Ati yeye ni advisor na Nuru Okanga hapa.
Hii ni Kenya na tuna bwana na I slap you. Don't be a stupid bwana. Be a wise man.
I'm always a wise man.
Why cannot keep quiet?
Hiyo shule.
When I'm talking you must be up, keep quiet.
I'm quiet now. The teachers does the work.
Ah, mwalimu, congratulations, kazi mzuri.
The teachers
So mimi nasema hivi. Miguna Miguna, Raila Odinga hayuko Kenya. Raila Odinga hajawahi katia bibi yako, na hata wewe hauna bibi. Hatujui bibi yako anakaa sura gani. Tunajua Ida Odinga tushamuona na ni mama msafi, ni mama ambaye alikaa miaka 9 akingojea Raila Odinga na akalinda mali ya Raila Odinga, hakupeana, hakuhanyahanya.
Akifungwa gerezani.
Bibi yako ni nani? Anatoka wapi? Watoto wako wako wapi? Nitakunyandua wewe Miguna Miguna. I'm going to nyandua wewe.
David Wafula.
Na mimi nimekasirika. Na mimi nataka niambie huyu kijana ambaye anaitwa Dennis David Wafula.
David. Huyo huyo.
David Wafula wewe. Juzi nimeona governor. Mimi nataka nipigie governor Trans Nzoia makofi. Pigieni governor Trans Nzoia makofi. Natembeya oye! Natembeya oye! Natembeya ria! Natembeya tibim! Natembeya ni kiboko yao.
Ndio hiyo.
Juzi Natembeya amesema ya kwamba Wetangula amefanya watu wa Bungoma wamekaa maisha umaskini.
Ndio hiyo.
Watu wanamuinamia. Tunajua Papa Roma ni mmoja peke yake. Hivi tu Wetangula anavuta bangi, anaenda kudanganya watu ati yeye ni Papa Roma.
Ati yeye ni Papa Roma. Wa wapi?
Papa Roma Matiata. Wetangula Lundumeru. Wetangula Lundumeru.
Mwambie Kermeru.
David Wafula.
Perumeru. Ngonyi.
Ai, ai.
Mwambie matako ya kuvuta.
Mimi nataka niambie Wetangula, wewe umekuwa kwa government na ukauza kura. Nataka nikuambie, saidia watu wa Bungoma, waje kupigia watu wa Bungoma kitendawili. Na mimi nataka niambie Natembeya, shikilia hapo.
Yes.
Mambo atuinamia Papa wa Roma ati ufanye. Umemwambia mzuri, umekuwa mkubwa kwa serikali, Papa Roma hakuhusika.
Mpaka Kibaki.
Umekuwa governor.
Mpaka Kibaki.
Wewe.
Chuna hiyo mapua.
Ongea.
Nataka niambie governor wa Trans Nzoia ambaye mimi amenifurahisha kukashifu Wetangula, Natembeya, endelea hivyo na usibanduke. Wetangula amefanya watu wa Bungoma wamekuwa maskini na mbwani. Juzi nimekuwa Bungoma, watu wa Bungoma wanaombaomba mimi mbao mbao.
Mpaka kalamu.
Wakati mnasema ati Papa Roma, Papa Roma, Papa Roma, Papa Roma Matiata.
Makata nyao.
Songa nimalizie. Nataka niambie David Wafula, hakuna mtu anaweza patikana kwa familia yenu kama Raila Odinga.
Kama mwanaume yangu hiyo utawati.
Heshimu Raila Odinga venye unaheshimu bibi yako ukimaliza kumwaga.
Ona mwanaume yangu hapo utawati.
Wewe rudi hapo.
Unaniona matako hapa.
Wewe.
Na kuna mtu anagwara matako hapa nyuma. Nani anagwara matako? Nani anagwara matako yangu hapa nyuma? Nani anagwara matako yake? Mtu anachora matako hapa.
Nyamaza nimalize.
Ongea na David Wafula. Nani anachora
Nyamaza, nyamazeni nimalize watu waongee bwana.
Nasikia anachora matako yangu hapa.
Haya.
Tuna matako ya usiku tena.
David Wafula, nimekuonya, heshimu Raila Odinga. Sitaki kukuona kwa TikTok Unakalia Raila Odinga. Raila Odinga sio rika yenu.
Na si baba yake.
Raila Odinga si baba yako. Raila Odinga ndiye amesaidia Wetangula akafika mahali amefika hapo. Raila Odinga ndiye amesaidia Ruto akafika mahali amefika hapo. Raila Odinga amesaidia Mudavadi akafika mahali amefika hapo.
Na hiyo tumbo.
Kwa hivyo Biblia inasema tenda wema, enda zako.
Nenda zako.
Raila Odinga ametenda wema kwa viongozi na ameenda na mmemdharau.
Kabisa.
Namalizia kwa Kiptum.
Kipchumba amekufa.
Kiptum
Juma amekufa.
Washazika huyo.
Ni marehemu tunajua. But mimi nataka niambie Ruto, ile nyumba ulijengea Kiptum ya 10,000 na unakuja, hiyo ni 10,000, milioni 10 ya nini?
Nyumba
Nyumba ya mbao tangu lini kule milioni 10? Plywood. Plywood. Nataka niambie Ruto, wacha kucheza na akili ya Wakenya. Sisi si wajinga, tuko na akili ya kutosha. Umekula na mimi nilikuwa nafikiria na nisimwache niongee. Nilikuwa nafikiria ati Kiptum kaburi yake Ruto atasementi,
Wameweka mchanga bwana.
yani mchanga, kumbe inarudia mchanga
Na president ako hapa.
Nilikuwa nafikiri wanaweka tiles ndani.
na Ruto.